Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Roho ambazo zilikuwa zimefungiwa mahali hapa, sasa nimezifungulisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utawala wote wa giza ukapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Kila maroho zote za giza tunasema hazina nguvu, hazina uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Hazina mamlaka.
Roho ambazo zilikuwa zimefungiwa, shetani umeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu.
Yes, hello my 2K family. Thank you so much for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wewe 2025 manzi hatujaonana, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu naweza nikasema we are still there, we are still here, we are still fighting, and kama kawaida lazima tutasonga mbele pamoja. So there's a lot imekuwa ikihappen, my people, like you all know. Right now, sijali ukiona nashikashika simu hivi, this is the mic for now, but God will bless the next time utapata mic ingine, don't worry about that one. Niko hapa on my right side niko na mom, on the other side niko na mom pia, because today I am the luckiest, niko na two moms in the building. Na sitaki niongee sana, wacha nimkaribishe our pastor first, kwa sababu nitakuwa namkosea heshima nikimintroduce wa mwisho, ili atuelezee zaidi, kwa sababu the last episode ambayo ilifanyika, you guys saw my mom's situation, it was very worse, and my mom stood here. She even left, I don't know where she went. She came back with something different. She told us tumieni hii na hii na hii. She has been fighting it. She has been talking to you guys. One or two of you knows her very well. Let me just introduce her, aelezee zaidi. Yes, shika tu hivi mama, ukiongea hii mic yetu leo unajisikia. Habari yako?
Nzuri sana.
Yes, karibu sana. Na nashukuru sana kwa kuniombea nikarudi sawa.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa kuombea mamangu. Continue. Wacha nikupatie nafasi uongee pia usalimie watu.
Thank you.
Yes.
Habari zenyu? Mi niko mzima, ninapambana tu, Yesu mbele, na nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambaye ametutoa na mahali tumefika. Tunasema yeye ni Ebeneza. Tumekuwa na muda mgumu sana watu wetu, lakini tunaendelea kuona utukufu wa Bwana. Mnaona Jay amepona sasa, si mbaya, mama anajikaza pale, na najua tukitoka hapa mambo itakuwa sawa kwa sababu ya Yesu. Tulikuja hapa na hata mliona vile tulifanya na Oh, okay.
Mic naiweka hapa karibu.
Tulikuja hapa na mnajua mlijionea vile kulikuwa na mama alikuwa mgonjwa sana, akaanza kutapika damu. So mimi nikasema hapana, nitaweza kwanza kukimbia nijue vile tutaweza kusaidiana, na sijui kama unajua hii ni nini nimeshika hapa.
Mimi umenielezeelezea kadhaa, but maybe unielezee zaidi tena.
Yeah. This is holy water na hii nimepewa na bishop wangu. Wakati niliona mambo vile iko, nilikimbia kwa bishop yule alinimwagilia mafuta na akanipatia hii maji, na najua Mungu atazidi na kutenda mema kwa sababu ni Mungu mwema.
Amen.
Kwa hivyo wakati tulikuja, mlisikia vile tuliwaambia, nilimwambia kwamba ninarudi pale Thwake, na kwa sababu hapo ndio mambo ilikuwa, ile jiwe tulitoa kule kwa Jay, lazima tungerudi pale kwa sababu kulikuwa kunasemekana kuna roho tatu zimefungwa pale, na tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, na najua Mungu ataendelea kutenda kwa sababu ni mwaminifu. Sasa kumefika wakati wa kusonga na kwenda kuona vile Mungu atatenda. Kwa hivyo muendelee kutuombea na kutuinua. Kuna watu wengine, Mr. Director, wakati unajua haukukua, ninajua tu ndio unaona vile tulikuwa tumefanya ile kitu na kuombea mama, lakini wakati nilifika hapa nikasema, by the way, kwa nini siambii watu wasaidie Director J kutengenezea mama yake nyumba?
Na nikawaonyesha hata nijistaki, nikawaonyesha vile nyumba iko na nikawaambia sasa ndio at least our director smile, tumsaidie kujitokeza mtu mmoja, wa pili, wa tatu, tuweze kuwekea mamka nyumba na kakue kazuri. After that kuna watu wamekuwa wakinipigia simu sana na wakaniambia wako willing sana sana, wengine wako US, UK, kwingi, na wengine Kenya, TZ, mpaka TZ, Uganda. Wakaniambia hawaoni ni vyema, hawaoni ikiwa sawa mama ajengewe hapa kwa sababu ya ile mambo imekuwa ile vita imekuwa ikiendelea hapa. Kwa hivyo aliyekuwa anaonelea ni kama heri hata kama waambiwa wachange usaidiwe kununua kichaka ndio utoe mama hapa ajengewe mahali pengine. Yeah. Hiyo sasa ndio nilisikia watu wakisema. Sasa nikasema ni vizuri niwaambie tuko hapa na mimi, kwa sababu mimi sasa hapa siwezi nikakata kauli, siwezi nikadecide kitu, huku ni kwa wenyewe, mimi tu nikusaidia nasaidia. Watatuambia kama wanataka kujengewa hapa ama wanataka tutoke hapa tuende mahali pengine, pahali Mungu atatusaidia tujenge mahali pale. Kwa hivyo ni vyema tuendelee kutuombea. Sasa tunaendelea kuteremka ili tukapambane na yale mashetani ya Bwana Mayai Bichi. Sijui kama tutamkuta, lakini hatuogopi, tuko ngangari. Pale kuna prophetess anaitwa Ann, aliniambia ako imara kabisa, na wengine wengi wanatuombea. Mungu awabariki na watende mema.
Wow. Haya, wacha pia mama wasalimie na waambie vile mambo ilivyo. Hebu wasalimie pia wewe. Yes. Waambie umeona mkono wa Bwana. Nimeuona Bwana.
Hello.
Yes.
Habari zenu? Na hope mko salama mahali mpo. Nashukuru kwa yote mliotutendea, wote wako ndani ya hiyo TV ya J. Nawaombea tu muendelee na kutuombea. Nashukuru kwa yote mliniombea. Nashukuru tena kwa pastor. Sikufikiria kama nitafika hapo nimefika. Isipokuwa nasikia mwili huna nguvu, lakini nashukuru sana kwa yote ilitendeka. Na naendelea na kuomba nikijua Mungu atatenda. Na Mungu atatenda mpaka hata mambo yawe mzuri. Ingekuwa si mtoto wangu Njei na huyo pastor wameleta, singejua nini huwa inatendeka, lakini naendelea tu na kufufuka, kujua, kuendelea na kuelewa nini inaendelea. Mbele hapo mtu amweka Mungu mbele. Acha tuone Mungu atatenda aje nikiwa na nyinyi, mkiwa wangu, wenye najua, wenye siwajui, wote nyinyi wote ni wetu na ni wangu, kwa ajili mmenitoa mbali. Kwa hivyo nashukuru, nasema tu amen, endeleeni tu na kuniombea na kuombea pastor, kuombea Njei. Hii family inuke, hii family itoke kwa hiyo mashetani. Hatukuyajua, lakini tunaendelea tu na kuyajua, lakini tunasema Mungu ndiye mwanzo. Sikujua kama ningefika hapo nimefika, na naendelea tu na kumshukuru. Asanteni.
Hi guys, Masimei hapa. Mwanzo nawashukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Mliona last time vile tulikuwa tumeshtuka, tulikuwa in shock. Naona mama vile alikuwa mbaya, mi mwenyewe nilikuwa host lakini nilishtuka, yani hata nilikuwa nimeishiwa na nguvu. But unaona sahii at least anaweza simama, anaweza ongea.
Tuende tukiongea kwa sababu umesema masaa imekuwa.
Tunashukuru mam pia.
Masaa imekaribia.
Tuende tu tukiongea ukisema.
Yeah.
Wewe endelea kuongea.
Nashukuru sana guys, yaani mmetushika mkono. Tunashukuru kwa huyu mam, yaani Mungu aendelee tu kumpa nguvu na uwezo na akuwe strong na aendelee kutuombea kabisa, juu wenyewe ametutoa far na pia nyinyi. So as we go hapo, hiyo Thwake nasikia hiyo kitu iko lazima itoke ituondokee manze, juu we imekuwa tricky. Anajua Mungu atatusaidia.
Ni kweli.
Yeah, kama huu ni director, hey, hakuna yenye iwezekani kwa Mungu.
Ndio.
Yeah, tukujua yani imekuwa period of like 3 weeks. Mambo
Ikifuata.
ikifuatana back to back. But huyu ni nani? Na you guys. Thank you so much. So mtuongoze, mtuambie
What next?
What next?
What next ni mama hapa.
Yeah.
Nimeona tunaweza ongea wakati wake sana, nikasema tuanze kutoka. Ni alikuwa amesema tutoke. Hebu Shiko tuambie tunaenda wapi?
Nilimwambia tutoke kwa sababu sikukuwa nataka tuende huku kukiwa usiku sana.
Yes.
Nataka tuende hapo pahali Mungu aliniambia hiyo river
Okay.
Okay.
Thwake.
Yes.
Najua wapendwa, mi si Mkamba but nimefika, nimekuwa Mkamba. Tunaenda hiyo river Thwake. Kama vile mliona zikisema ya kwamba kule zilikuwa zimetoka, na sasa nataka tuende tukakabiliane nazo, na tukiweka Mungu mbele, sisi ni zaidi ya washindi, kwa sababu Mungu atatushindania, atatupigania, kwa sababu ni mwema.
Amen.
Roho zilikuwa zimeambiwa kuna roho tatu mahali pale zilikuwa zimefungiwa, na wakati nilikuwa nafanya deliverance Nairobi, nikasema lazima nirudi hapa, kwa sababu zilisema ni roho tatu zimefungiwa kwa hiyo Thwake, kwa sababu mayai bichi ya anakuanga kwa hiyo area. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi na hakuna kitu kitaweza kutushinda.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba tutakanyanga nyoka na nge na hazitatudhuru kwa sababu Yesu yuko pamoja nasi.
Amen.
Kwa hivyo sisi hatustuki, na sijui kama Marceline uko na imani, chochote chaweza kutokea,
Niko na imani. Mimi mwenyewe nimetoka mbali, niko na imani.
chochote chaweza kutokea.
Yes.
Kwa hivyo mjitayarishe. Tukiwa Mombasa niliambia akina Jay, mko na imani? Wakani tuko na imani. Lakini waliniacha pale, wakaswapua pa, wakaenda wakatolewa hapo, na nilikalala pale kwa bahari, na the following day ndio walikuwa nakuja kunitafuta. So wapendwa,
Hiyo ilikuwa.
ilikuwa kali hata hapa si mchezo. Naisikia si mchezo. Sijui nitaweza ku happen, sija revealiwa, lakini kurudisha kwenda kufungua watu kule mashetani walikuwa wamewafunga, najua it is battle, it is a battle. Lakini Mungu yuko pamoja nasi. Nashukuru Mungu, watu wanaendelea kutuombea. Hata bishop wangu najua anaendelea kuniombea,
Sorry.
anaendelea kuniombea, na najua tutakuwa washindi kwa sababu ya Bwana.
Amen.
Watu wengi wamenipigia simu, hata kutoka siku ile nilikuja hapa wamepiga simu, wanaendelea kutuambia, wanaendelea kutuombea, na najua tukitoka hapa nasikia kutakuwa na ukombozi mkubwa sana.
Amen.
Wakati nilikuwa naombea hii familia, nilikuwa nasikia kama vile Musa alitumwa Egypt. Hivyo ndivyo nilikuwa nadiviliwa na Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha ya kwamba vile Musa alitokelewa, Mungu alikuwa amemsaidia kwenda kukomboa Waisraeli katika kwa Farao.
Kwa Farao.
Na hakuacha. Alisema lazima twende, lazima tutoke. Na ninajua kuna jambo Mungu ataenda kutendea familia. Mimi sijui watatoka namna gani, wataishi namna gani, lakini kuna jambo kubwa, kuna ukombozi mkubwa Mungu anaenda kutenda kwa sababu tunamwamini.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba wanaomwamini Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hawezi ukatingizika. Ndiposa nimekuja hapa ili watu wa Mungu wakatolewe katika utumwa na katika utumwa wa shetani, kwa sababu walikuwa wamekaliwa sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kukombolewa, na najua Mungu atazidi kuwabariki na atakuwatenda mema, kwa sababu siku moja Israeli walikuwa wameshikwa mateka na wakashikwa na vitu zao za kumwabudu Mungu.
Amen.
Na wakati ule walikuwa wamewekwa pale, walikuwa wamewekwa katika river Babiloni. Na wakati wakiwa pale walikuwa wanaambiwa na wale mateka, imbeni wimbo ya Mungu, imbeni wimbo ya Mungu, ya Mungu wetu, ya Mungu wenyu katika hii nchi. Lakini wao walisema hatuwezi tukamwimbia Mungu wetu Nyimbo zetu katika hii Babiloni kwa sababu hamjui Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo sisi hatutaimba nyimbo zile zinaimbwa na mapepo.
Yeah.
Tunaimba wimbo ya ushindi, tunaimba wimbo ya baraka.
Amen.
Najua Jay na familia yake Mungu anaenda kuwakomboa kwa sababu anawapenda.
Amen.
Anawapenda, anawapenda, anawapenda.
Amen.
Kama vile mnajua Mungu ataendelea kutenda mambo makuu.
Yeah.
Wapendwa, huku tuko
Uh-huh. Kuna mabonde.
kuna mabonde na milima, mabonde na milima. Kwa hivyo mabonde hii lazima tukabiliane nayo, ni ile ya.
Nini
Oh, thank you, thank you, thank you.
ulikuwa umeniambia nikuendee?
Aki, unajua sitakagi kukosa Bible kwa sababu hii ni silaha
Ndio hiyo. Yes.
Yeah.
na neno la Mungu ni silaha, na kama tunaenda kukabiliana na hii maroho lazima tuwe na silaha.
Aha. Yes. Ni kweli. Acha mimi nikae nyuma.
Nesi, umeanza kuogopa. Sasa hii ni silaha ya Mungu. Kwa hivyo tunaenda vita na vita, yule ako na uoga arudi.
Yeah.
Gideon aliambiwa hivyo, yule ako na uoga ajaribu kurudi tu, kwa sababu na hizi kuna kitu ambaye chochote chaweza kutokea from right now.
We believe.
Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Bwana.
Yeah.
Watu wa 2K muendelee kutuombea.
Yes.
Vita ni vikali, lakini kama akina senior walishinda, hey, sisi ni akina nani? Si hata sisi ni zaidi ya washindi.
Zaidi ya chini.
Amen.
Tunaenda kukabiliana na haya mambo.
Yeah.
Yes.
Kama vile mnajua kuna watu wanaitwa akina Kevo. Jana ninashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa napigiwa nikiwa hapa na Kevo akasema nataka wokovu. Nashukuru Mungu kwa sababu niliwaambia tu watakuja, watakuja na watatolewa katika utumwa.
Yes.
Kwa hivyo najua hata tukienda Director J, tukirudi utaona maajabu ya Mungu.
Yes.
Akina Junior wengi wanasema maybe wanajifanya, lakini najua hakuna mtu ataweza kujifanya kusema ati anataka kutoka katika utumwa wa shetani.
Wewe si kujifanya mama.
Hapana, sioni.
Eh?
Masaa kujifanya iliisha.
Nataka kuniambia wako ni ukweli?
Mi naona ni ukweli kwa sababu
Sasa yuko karibu na wao.
although hatuko karibu na wao, lakini sasa vile nilipigiwa simu Junior nani Kevo si alisema amepokea wokovu.
Yes.
Although ninajua lazima afanywe deliverance.
Yes.
Lazima afanywe deliverance ndio tujue.
We.
Tukienda lazima tujue kwa sababu lazima zitaongea na ziseme zinatakaje.
Okay.
Yes.
No problem. We will do our best.
Yes.
And kwa sababu Mungu ni mwema wakati wowote na wakati wote Mungu ni mwema, si ndio?
Kabisa. Mungu ni mama. Yes.
Sasa saa hizi there's a lot happening right now.
Yes.
The whole family inaona ni kama hata inafika mahali kila mtu anasikia ku give up.
But don't give up.
We want.
Biblia inasema usikufe moyo kwa sababu Bwana yuko pamoja nanyi.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli. Na we will do that. I'm not going to give up.
Yes.
Personally, I'm not going to give up. Hiyo ni kitu nasema.
Kama uko hapa na uko na afya, kama uko hapa na unateremka hivyo na ujue
Yes.
Imagine.
tukitoka hapo ulibebwa. Unajua ulibebwa.
Aki, niliona hiyo kitu bwana.
Hey.
Niliona hiyo kitu nikashtuka. Niliona hiyo kitu nikashtuka.
Akina Senior walikubeba mpaka Kasoti.
Wamekufight but they can't.
Niliona mpaka Bella ananibeba bwana.
Mpaka Bella alikuwa anakubeba, imagine.
Eh? We?
Na Bella hata alikubeba.
Yeah? Hatari sana.
Hatari.
Mbaya.
Asante. Asanteni kila mtu ambaye alinisaidia. Asanteni kila mtu ambaye alicome through in one way or the other. Familia mzima. Na nashukuru sana. Familia mzima kutoka kwa True K mpaka kwa familia yenyewe sasa yenye imenizaa. Mama mwenyewe hapo. Umenyamaza sana mama. Unasema namna gani?
Sikia kizunguzungu.
Ya mgongo unakata.
Unakata?
Sikia hivi ni kama kuna kisu.
Pole, pole, pole.
Kulingana na vile tulipita.
Sorry.
Mimi nashukuru kama mi ndio huyu sasa nateremka kwake.
Mm. Ah, imagine.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu, ni Mungu.
Haungeweza kufika huko.
Singeweza, ningeweza aje sasa?
Si ni ukweli? Haungeweza kabisa.
Hiyo mgongo tu imebaki na nyuma. Nikitembea hivi nasikia sijui nitasema nasikia aje. Lakini kwa ajili mimi napewa nguvu sana ni upasta. Kama niko na yeye najua tu niko sawa.
Si ndio?
Amen.
Amen.
Kama tu niko na Mungu hapa karibu.
Wow.
Amen.
Ni Mungu, nimemsimamia, nimembeba,
Glory to God.
nimekuja kumtetea.
Yeah, glory.
Pole.
Glory to God.
Mm.
Everything will work accordingly.
Amen.
Amen.
Yes. Nimeuona Baba.
Ona sasa Mungu ni mwema, tumefika kwake.
Sasa hii ndio Thwake.
Hii ndio kwake.
Yes.
Cameraman, can you show people Thwake? Onyesha Thwake ni wapi tu, na wanasikianga nikisema Thwake, Thwake, Thwake.
Thwake. Sasa hii ndio iko na maneno.
Hii ni territory ya mapepo.
Eh?
Hii ngoja mtaona. Mimi sijui kwa nini nasikia kuna kitu kikubwa.
Na unajua kwake ina mashimo kwa mawe.
Si unajua sasa huku ndio mapango.
Mawe ni mawe, lakini Mungu aliichimba shimo. Sasa watu si wazuri, wanapata mahali pa kuweka mavitu zao mbaya, na ni mahali tuliletewa na Mungu.
Imagine, imagine.
Hata wazungu wanaweza kuja kuangalia.
Si mngegeuka hivi. Ama mnatuona vizuri hapo?
Sasa mtu aone ni nini iko.
Lakini Mungu ni mwema.
Hii kwake ina maajabu mengi sana mazuri ya Mungu. Juu Mungu alikuwa anatuwekea mazuri.
Yes.
Amen.
Haya.
Lakini sasa unaona imegeuka kwa mabaya.
Hebu tukate.
Na si Mungu, ni watu.